Laban Muhinda, kisha nitakuwa narejea na ujumbe ambazo wananchi wanaendelea kutuma hapa, na pia nitakuwa narejea na swali kwake Sheila. Kwa hivyo mtazamaji, usiende mbali, wacha tusikilize Laban Muhinda anasema nini kutoka maeneo hayo ya Nyahururu. Laban Muhinda, kama unanipata kwa njia iliyo safi zaidi, vijana wanasema nini kuhusiana na wao kujihusisha katika siasa?
Naam, Kirobi, shukran sana. Nami katika mji huu wa Nyahururu nao baadhi ya vijana ambao vilevile ningependa kupata hisia zao ni zipi kuhusiana na vijana katika siasa za humu nchini. Karibu ndani ya TV47, nikianza kwa kujitambulisha majina yako, tueleze wewe kama kijana unahisi kuwa mtakuwa na usemi au ushawishi katika uchaguzi mkuu ujao wa mwaka 2027?
Naam, kwa majina naitwa Masinyokabi na ninakuanga hapa Oracle Collection. Na yes, vijana watakuwa na usemi katika uchaguzi wa 2027 sababu tunaona vile wako very prepared, wako very active. Siku hizi sahii wako kadi. Yes, alafu they want change. Yes, hawataki tu leaders tu, they are the leaders of today. Yes.
Kuna madai kuwa vijana wengi huwa very active kwa maswala na social media, lakini ikifika wakati wa kujitokeza kuweza kupiga kura huwa hawajitokezi. Wewe kama kijana unahisi unakubaliana na madai hayo?
Hapana, saizi tuko kadi, sahii vijana tumeamua kabisa because we are the leaders, sisi ndo chaguo la nchi.
Asante. Nawe bwana, ukisongea tu hapo, ukianza kwa majina, tueleze kwa maoni yako, unahisi kuwa nyinyi kama vijana mtakuwa na ushawishi katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027?
Kwa majina naitwa John Nyamai. I own a business at Nyahururu. Mimi ni kijana. Na let me start by saying that we as the youth, we are not the leaders of tomorrow. We are the leaders of today. Na vile nasema 2027 vijana watakuwa na usemi katika siasa za 2027. Vile ulipoona 2022 40% of the youths walijitokeza kupiga kura, na vile tunajua that 70% of the Kenyan population, they are the youths. Even during the 2024 protest, uliona vile vijana walijitokeza kwa protest kwa sababu ya uongozi mbaya wenye unaendelea Kenya. Kwa hivyo kulingana na mimi najua vijana wako kadi na tuko tayari kubadilisha nchi yetu.
Kwa hivyo unahisi kuwa matumizi ya mitandao ya kijamii kama vile Twitter, Facebook, TikTok yameathiri vipi maamuzi ya vijana hususan kuhusiana na masuala ya siasa?
Vile unaona the social media inasaidia sana vijana kupeana information. Hata ukiona siku hizi the youth even wenye wako Nyahururu, Kibera, wapi, kila mahali wanapata live updates on time. Hata kabla news itangazwe, kila mtu ako na ujumbe. Wanatumia TikTok, Twitter kutuma hashtag kule, wakihimiza wenzao kuchukua kura ili 2027 wakaweze kujitokeza kupiga kura. Si kujitokeza tu, ni kujitokeza mapema na kupiga kura.
Asante. Naam, Kirobi, kama vile ambavyo umesikia, hayo ni maoni ya baadhi ya vijana kutoka mji wa Nyahururu wakisema kuwa kwa kiwango fulani vijana watakuwa na ushawishi mkubwa katika chaguzi ujao wa mwaka 2027. Kutoka kwangu mie Laban Muhinda nikiwa hapa mjini Nyahururu huko ni kaunti ya Laikipia, sina la kuongezea la kuregesha usukani kwako Kirobi.
Asante sana Laban Muhinda ukiwa maeneo ya Nyahururu kwa kuweza kusemezana na baadhi ya vijana kuhusiana na wao kujihusisha katika masuala ya siasa.